Guys, niliwahi kuambia Tanzania inaenda ikumbwe na njaa kali ambayo hamjawahi kuishuhudia kwenye maisha yenu. Kipindi nawaambia hicho kitu mkaniona mimi zamwa, mimi zuzu, mkaniona mimi taira. Niliwaambia hakuna nchi ambayo inapofungiwa na haya mataifa yote ya Ulaya ikawa salama. Haipo hata siku moja, haipo hiyo nchi. Kwa sababu ya mataifa ya Ulaya yanasaidia mambo mengi ikiwemo chakula, ikiwe nini. Sasa leo fuatilia hotuba ya dada yetu Mwigulu. Dada yetu Mwigulu leo anatoa hotuba. Sasa yeye, mimi nashangaa, dada yetu Mwigulu yeye ndo waziri mkuu, yeye ndo msemaji wa serikali, yani kuna hotuba zingine ni za msemaji mkuu wa serikali, siyo yeye. Mnanielewa? So leo anatoa hotuba, anatahadharisha wananchi, anaambia aliyekuwa na chakula ndani akihifadhi vizuri na akitumia vizuri bila kumwaga mwaga. Anatoa reason eti sijui kuna nini, sijui mvua nini. Ule ni uongo, ni uongo mtupu. Kwa sababu mimi nikiwa na chakula ndani kikitumia kikaisha, kani na pesa yangu, the meaning nitaenda kununua dukani au sokoni, unaona. Lakini kama hata sokoni hakipo, ina maana hata kama nina pesa hakiwezi kupatikana. Na hiyo pesa kununua hicho chakula naitoa wapi? The meaning hata hiyo pesa kununua chakula itakuwa adimu kupatikana. Na ikiwa na adimu ndo pale watu watakufa na njaa. Kwa hiyo Tanzania kuna kuja vita kali ya njaa, watu mtakufa na njaa. So yote ni kwa sababu wameshaona mataifa yote ya Ulaya wameweka pini. Na mbaya zaidi, soon mtakuja kusikia kesi ile ya ICC imekuwa approve. Yaani Tanzania nchi inaenda pabaya, pabaya mno. So kuanzia Jumatatu, jenzi wote andaeni mabango yenu. Jumanne anzeni mazoezi, unaona. Yaani kuanzia siku za mbele huko ni maandamano mpaka mkesho wa Krismasi, maandamano tarehe 24. Jenzi wote tunaenda kukesha pale kwenye kanisa la nani, la ule yule mama, ule mama anaitwaje yule, huyu mama anayeuza maji, sijui maji gani ya uzima, sijui maji ya uzima huko Kawe huko, unaona. Jenzi wote tunaenda kufanya mkesha kwenye lile kanisa na kumsaidia sadaka kidogo. Kwa hiyo hilo mlizingatie sana sana, na mtafakari nchi inapoenda. Nchi inaenda pabaya mno, watu wanaenda kufa kwa njaa na kiu. Chukueni hatua na tahadhari kwa kuikomboa nchi. Nchi inatakiwa ukombozi wa hali ya juu sana.